Tarehe 6 mwezi wa 4. Siku zinakimbia.
Mm.
Kwa hapo tunaenda tunaanza kwanza ya archicad. Hapa kuna picha fulani nilikuwa najaribisha bado sijamaliza. Hii hapa.
Hiyo uliyoweka ni nini ngazi?
Hiyo ni ngazi.
Mm.
Sasa ukitaka kuinteract na hii mara nyingi kwanza ni marquee hapa. Marquee alafu nizungushie hii. Na bwana huku kuzuri sana huku.
Eh.
Huku kuzuri.
Kuzuri wapi?
Huku kumetulia. Haya, mbona zinaelea leo?
Ah.
Kwa kweli zinaelea. Au niliseti vibaya hizi. Itakuwa niliseti. Hebu ngoja. Nimeihide ile au nilifuta? Ngoja. Okay, sawa. Yeah. Yeah. Naona sikuseti vizuri hizi nguzo. Hizi nini? Hizi hapa. Si zinatoka chini mpaka juu hii?
Ah.
Au?
Sawa sawa.
Sasa ilipo incomplete tujaribishe hivi hivi au ipo.
Eh? Si hivi hivi, si tuko kwenye somo.
Sasa hapa haina shida sawa. Kwa hiyo mfano kama huu sawa. Mfano hapa unakuja kusave kwenye 3D, una save kwenye 3D sawa. Unakuja hapa
File.
unaenda save as hii hapa, lakini hakikisha unakuwa kwenye 3D hapa sawa.
Ah, eh.
Sema hii saving ya leo naona itaweka vitu vingi sana kwenye uwanja. Mimi nilikuwa natamani kitokee tu hichi, kitokee hichi tu. Sasa huku kwenye issue za kumarquee hapa naonekana sijaweka, kuna vitu nikisema show marquee inaleta vitu vichache. Sawa. Na mimi shida yangu nilikuwa nataka vitu vionekane, ile slab ionekane nini, lakini hii utaonekana vitu vya nini. Mtu hivi hamna sehemu ya kusetting hii marquee. Marquee iwe inaonekana kwamba iwe inachukua hadi sehemu za nani. Lakini kuna marquee nyingine mtu anatujaribisha marquee hii. Kuna marquee moja hivi, yaani ukiipiga yenyewe inaenda mpaka juu. Ngoja, ya hii hapa. Kumbe ni marquee hii. Sasa ya hapa tuko sawa sasa hivi hata kuisave.
Mm.
Control Shift S ni sasa na save as, sio?
Control shift S ni sawa na save.
Yes. Save as. Unachagua hapa. Kama unatumia archicad 19 kwako inakuwa ni nyepesi. Unaweza ukachagua tu hapa archicad 19 mara nyingi inakuwaga na Artlantis plugin ambayo inaandikaga Artlantis 5.1. Sasa huku imeanzia Artlantis 6 kama sikosei, iko wapi? Artlantis 6 iko wapi? Hii hapa. Kwa hapa unachagua hii. Naona?
Mm.
Unachagua ile file tuna save kwenye nini. Huku ameanzia hii archicad 21 imeanzia Artlantis Studio 6.5. Sasa huaga zingiani. Ukisevia 6.5 itagoma.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Yaani mara nyingi mdogo mdogo anafunguliwa na mkubwa, lakini mkubwa aweze akamfungua mdogo, aweze akamfungua mkubwa, lakini mkubwa anamfungua mdogo.
Mdogo mdogo.
Sio?
Mm.
Sasa ndio mfumo huo. Kwa hiyo ukisevia 6.5 lazima uwe na 6.5, na 6.5 specifications zake kidogo ni kubwa tofauti na 5. 6 niliwekaga 6.5, sijui 6 ilikuwa nzito, lakini 5 naona ina work fine. Ila hii hapa pia ina work sehemu nyingi sana. Hii 3D sio kwenye 3D Max, sio kwenye nini 3D kwa portability yake imekaa vizuri, sijui ndio hivyo. Yaani jinsi inavyo interact na nyingine imekaa vizuri. Hapa tuandike buku, sawa? Recommended. Unaweza ukachagua objective, native, lakini element type surface ni nzuri, lakini kiuhalisia ukiweka hii, lakini as long as unakupa practice Ndio unajua imekaaje, na lazima ukumbuke umesevia wapi kule, sawa? Na pale tumesevia kwenye pictures, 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 Nikolai Emilia kwenye pictures hapa.
Pale tumesevia.
Ngoja nitakuonyesha ile file. Ahaha. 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 Hapa, hapa, hapa. Hapa full file ndio ile hapa, lile la kipindi kile, ile hapa chusi.
Mm.
Tumesevia hapa, itaonekana ikishamaliza huku kusave. Bado ina save, bado inaendelea kusave.
Mm.
Na tuisikilizia wakati ina save, na inachukua muda sana save yake. Yeah, nafikiri tayari hapa. Kwa hii hapa, unaona inavyofunguka. Save nilisevia hivi jina, kwa hiyo ni hivyo tu. Ukitaka usevie jina jingine ni kwa ajili ya kukumbuka tu. Hapa tumemalizana na nini? Na ArchiCAD huku tunakuja kufungua huku, sio?
Mm.
Hapo unaingia hapa, sawa?
Mm.
Una open, sawa?
Mm.
Alafu una import nini? Import file. Kisha import file hapa unaingia kwenye nini? Pictures. Pictures ndo ambako tutasave. Inategemea na umesevia wapi. Imechagua moja kwa moja. Hii hapa image zake ambazo zina support ni hizi hapa FBX sijui nini. Na FBX pia ipo. Ila mimi sijatumia sana FBX. Sijawahi tumia. Nimeona watu wa Twinmotion wanatumia hichi kitu. Sasa sijajua imekuwaje. Lakini mimi natumiaga hiyo 3D Max. Unaona utaulizwa hapa nani scale. Scale kule tuliandika buku, sio?
Mm.
Buku, lakini lazima tukumbuke liko kwenye milimita, sio? Milimita hii hapa tuna import, sio? Hii hapa.
Mm.
Kisha import hiyo inaingia. Hii hapa inaingia, hii hapo. Sawa. Hizi kuna vitu vya faster faster. Ukiona imeandikwa hivi hapa, hii ni resolution yake. Picha zimetofautiana kutokana na resolution zake, sio?
Mm.
Kuna nyingine mia ngapi? Hapa ndo kuna yale masuala ya HD, masuala ya 2K, masuala ya 4K, 8K, 10K, ni kutokana na pixel ukubwa wake. Jinsi pixel zinavyokuwa kubwa, ina maana quality ya picha ndo inazidi kuwa kubwa, sio kwamba detail, unaona detail nyingi zaidi. Ni kwa mfano kama hapa, sawa. Nikifungua picha hii hapa, sawa, unaona una zoom, una zoom, kuna kiwango fulani unafika, unaona haya mazigazi, ina maana kwamba hizo pixel zake ndo zimejitahidi zimefikia hapa.
Mm. Mm.
Lakini kuna nyingine unaweza ukazoom ukaenda kule ukazoom, unaona bado unaona clear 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 clear. Ni tofauti na hizi za kawaida, unaona.
Mm.
Kwa hiyo na the same way unavyoweka picha kubwa ina pixel nyingi, the same unavyokuwa ina nini, inavyokuwa ina nani, inavyokuwa na nini, inavyokuwa ina vitu vingi. Sasa hapa kwa mfano unaona hapa tukisha save hivi, tutaanza kwenye upande wa perspective. Hii Artlantis ina vitu kama vingapi? Vitatu, vinne hivi. Kuna animations, kuna VRs, kuna panoramas, kuna parallel views. Sawa, lakini kwa sababu sisi tunadili na masuala ya picha kwa sasa hivi, tutadili sana na perspective. Sawa.
Mm.
Hapa tunachagua cha kwanza. Sawa, kuna kitu kinaitwa heliodon hichi hapa. Kuna hii panel hii kwenye lighting. Lighting itegemee kwenye nini? Kwenye heliodon. Ukishaweka heliodon tu utakuta vitu vimeshajiwaka vyenyewe. Chini panaonekana hivi kwa sababu ya kule tulivyo export, export chenyewe kama chenyewe, ila ingekuwa umeweka ground pale inge. Lakini pia hapa unaona ukiactivate ground ina maana hiyo tayari imesha activateika. Hii ni upande huu. Upande huu kwa hapa ni vitu basic kwa kuangalia. Hapa ni vizuri sana ukafahamu hapa. Huku kuna vitu kama vitatu hivi. Kuna open 2D view hii hapa.
Mm.
Naiona open 2D views hii hapa, na hii inaonyesha kamera yako imekuwa position sehemu gani, wewe unapigia picha wapi, unapigia picha wapi, elevations nini nini. Mbona kama umechoka?
Mm.
Umechoka?
Ah, mimi sijachoka, niko naangalia.
Right. Sawa. Hapa kuna elevations, Unaona hivi vilivyokaa hivi, kuna elevation, kuna top, kuna left, kuna right, kuna back, kuna nini, kote vipo hapa. Kwa kujua kamera yako imekaa sehemu gani, unakuja tu unaangalia hapa. Okay, imeangalizia hivi juu inaenda chini. Okay, imeangalia na unavyo jinsi unavyo navigate huko, sawa? Angalia hapa, labda imekalia upande huu, let's say. Unaona? Unaona hapa kamera yako imekaa hivi. Unaona?
Eh.
Ukiishusha hivi ina maana target inabadilika ya nini? Ya kamera. Sawa? Na huku nako ukasema uishushe uisogeze karibu hivi. Unaona inavyozidi kubadilika.
Ah.
Unaona huku. Hii hapa ni kama navigation bar, inasaidia sana mtu kuna nini. Na jinsi unavyocheza na hivi ndio jinsi inavyovuta ukaribu. Ukiweka hivi, weka hivi inazivuta. Lakini jinsi unavyopanua ndio picha nayo inakuwa pana. Lakini kuna angle bwana, ukiweka angle fulani hivi inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo unacheza nazo tu hizi angle. Unaona na kule nako ina change hii focal.
Eh, na huku
Unaona? Mimi naamini kwamba jinsi inavyokuwa tu focal,
unavyosukuma kule na huku kanasukumika.
jinsi inavyokuwa tu focal, naona hata quality ya picha inakuwa nzuri, yani muonekano. Unajua kuna picha nyingine ukipiga yani zinaonyesha reality zaidi, sio?
Mm. Mm.
Naona kwa hapa, let's say hapa, unaona, na picha nyingine kwa mfano hapa unaangalia, unajua kuna picha nyingine unaangalia urefu wa mtu umekaaje, sawa?
Mm.
Unaona kwamba mtu hata akikaa hapa ameangaliaje, anaangaliaje, anaonaje, onaje kule kumekaaje, sawa?
Mm.
Okay, hapa imekaaje, kwamba nimesimamia hapa, naangalia wapi, naangalia sebleni, naangalia wapi huku, naangalia wapi, unaona? Kwa hiyo inategemeana mimi naangalia wapi, sawa?
Mm. Sawa sawa.
Ukishafika hii sehemu sasa, mimi huwaga situmiagi hizi. Hizi ni resolution ndogo sana, ndogo ndogo sana.
Mm. Ndogo sana.
Kuna sehemu sawa, huku hii hapa, edit parameter render setting, hizi hapa natamani ni seti ili nitakapokuwa naongeza picha hapa iwe ni vyepesi tu una nani, unaona hii rendering size sawa, tunachagua, unaweza ukaweka nani, ila mimi nashauri hii ni full HD wanakuonyesha hapa, sijui 2K, sijui full HD, hii hapa 2K sijui ni 3 ya 2, lakini jinsi unavyoziweka hapa zikawa kubwa na picha kule size zinakuwa ni kubwa, ni kubwa.
Mm. Inakuwa kubwa. Mm.
Radiosity hapa wanasema weka high, sawa, alafu radiosity inakuwa high, alafu na anti-aliasing wanasema uweke iwe high nayo, alafu kingine nafikiri hapa inatosha kwa mwanzio. Huku sijajua bado kucheza nako vizuri, lakini mimi ninachojua hapa setting ambayo nimezoea ni high radiosity na rendering size. Resolution kuna wengine huwaga wanabadilisha, wengine 300, wengine 100 ngapi DPI.
Mm.
Unaweza ukaweka, ngoja leo tubadilishe tu 300 kama kwenye nani na nini wanaita ile, wanaita nini ile Photoshop unapoanzaga kutumia kuna kuwaga na nani hapa, unaweza ukaset customizable picture zako utazihitaji. Unajua jinsi unavyotengeneza picha nyingi, tuziite labda chusi, tuweke MBG IPY I P Y I P Y, alafu tunaandika pamoja, si ndio?
Mm. Mm.
Uzuri wa hichi kitu ukitengeneza hapa new, unaona itaanza kutengeneza moja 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 moja. Kwa pale una uwezo ukisha create tu hapa, sawa, una uwezo wa kubadilisha tena, unaenda upande wa pili, sawa.
Mm. Mm.
Haya, unatengeneza nyingine ya tatu hapa, hii ni left, labda hii pap, unahamisha. Ukisha click pale new, unaona kama zime duplicate, unaona, unakuja unahama sasa views, labda unataka view ya huku, sawa.
Eh. Mm.
Alafu labda unakuja nyingine hii hapa, sawa, una zoom out hii shop, labda unataka hivi, angalia hivi, sawa, ya upande wa huku inaonekanaje ya pap.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Na hizi kuna customizable setting mpaka za nani, mpaka ukitaka nyingine za juu, za wapi, za wapi, sawa. Unahamisha tu, una click new, afu unakuja kuhama huku, unaangalia hapa imekaaje, na click hapa, nataka ionyeshe kwa hivi kwa mbele, unaona, na click to new, sawa.
Ngoja kwa sawa sawa. Mm. Mm.
Lakini kabla ya hapo, ukishatengeneza zote hizi picha, sawa, ni kote unacheza tu na hapa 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 hapa, sawa.
Mm.
Na hivi vidoti doti ni kamera sehemu ambayo imepigwa hapa hapa, kamera imechukulika hapa, picha imechukulika hapa, imechukulika hapa, imechukulika, sawa. Kwenye ground hapa, sawa, tukisha activate hivi ni vizuri tuje kuweka nini ground, sawa.
Mm. Mm.
Huku chini kuna hivi vidubwasha hivi, unakiona hichi hiki, kuna hichi hapa upande huu, au kuna hichi upande wa pili, sawa.
Eh.
Kwa ni wewe tu, alafu una pop up hii show media browser, hichi hapa kinakuja mbele, sawa. Unakuja hapa, sawa, unachagua hizi material. Pia huwa zinaongezeka, inategemeana na wewe unataka nini, lakini huwa zinaongezeka, unaziadi. Kuna wengine wameweka magari yameongezeka, BMW nini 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 nini, ni jinsi tu na vifaa ulivyo navyo yanaongezeka.
Ah, yanaongezeka.
Hapa unakuta magari yapo machache, lakini inawezekana hii nimeinstall sasa hivi.
Ah.
Kuna ambao niliinstall muda fulani
Hiyo gari nyekundu hiyo ndo BMW.
sijajua sasa, lakini Insight hii ni nini?
Mm.
Honda Insight, jinsi walivyoweka hapa, ila kuna wengine wanaweka hadi Ferrari nini nini nini, unavyotaka wewe.
Mm. Eh.
Hapa kuna aina, unaweza ukachukua hichi ukadumbukiza hapa chini, as long as hapa imetikiwa, sawa.
Mm.
As long as hapa imetikiwa, sawa.
Imetikiwa.
Unaweza ukabadilisha hiyo, ukabadilisha ukaweka hii, unaona, ukabadilisha ukaweka maji, unaona, unaona kama maji kabisa, sawa.
Ah.
Badilisha unaweka hii, unaona jinsi wewe unavyotaka.
Ah.
Na ukiactivate huku unakuta na huku nako inagoma. Mimi nilikuwa najua kwamba ikiactivate kwa upande mmoja basi itaactivate kote.
Mm.
Yep. Na huku nako. Kwa hiyo ukishamaliza mara nyingi zile settings za kuweka chini kiwe nini, nini kiwe nini, nini kiwe nini. Unaona kwa kama hapa, hebu ngoja. Nilikuwa najua hii ukiiweka hivi inabadilisha kote. Lakini naona huku haiko hivyo.
Haiko hiyo.
Ndio maana nikaanza hivyo, lakini sio mbaya kwa ajili ya kujifunzia. Kuna kipindi fulani nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini sijajua imekuwaje.
Mm.
Najua mimi miss niliamaga, nilikuwa natumia Twinmotion mara kwa mara.
Twinmotion.
Bari safi. Sawa, kwa hiyo hivyo unachagua unayotaka. Kuna vitu vingi sana hapa. Sasa ukiweka hii ita act kama nani, lakini kule unavyo export lazima unaweka kislabu cha chini kile kinakuwa kikubwa.
Mm.
Sawa, kisha kislabu cha chini kinakuwa kikubwa, inakuwa kwako ni vyepesi kidogo kuanza kuedit hapo.
Ah.
Kuna vitu kama hivi hapo, unaona ground, sijui marble, maziwa marumaru hizi nini, metal, sawa, carpet, carpet za ndani hizi, parquet stones, sijui tiles, sijui nini nini, ni miscellaneous metal nini, unaona mambo yanakuwa mepesi kiasi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kingine hapa, ukishaweka vitu kama hivyo sawa, kuna vitu vya kuseti labda mawingu, kuna objects kama unataka uviweke, kuna hizi heliodon kuweka jua liwe la muda gani na msimu pia.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama hapa, jinsi unavyobadilisha msimu sawa, na hali ya hewa pia, muonekano wa jua una change, mwanga nini inabadilika kila kitu.
Mm.
Sasa hasasa ukiweka miti sawa, ukasema uchukue hapa miti hii hapa, huwaga inabadilika sana kutokana na muda na mazingira.
Ah. Eh.
Kwa mfano kama hapa iko michache, lakini let's say umeuchukua huu hapa umeuweka tu hapa papa, sawa, huu hapa sasa, ili utokee kwenye nani, lazima ukliki hapa na unauhamisha tu hapa papa hapa huu hapa, sawa.
Eh. Ah.
Let's say wow. Shift delete na kuna duplicate, unauongeza mwingine. Kuna kama fulani nimekaona hapa nimekapenda, naona ka nini haka kama kuna wevu fulani hivi, yani kuonyesha kwamba huko kuna kwa kivuli fulani, sawa.
Ah. Eh. Kakivuli kaishi.
Kwa mfano labda ndo hivi, sio umeipenda labda hivi, sawa.
Mm. Mm.
Unakuja hapa, jinsi unapobadilisha sasa, ngoja nikuonyeshe huko, unaona Hii hapa kwenye hizi nini mji, sawa. Jinsi unavyobadilisha hizi na zenyewe, unaona imeanza kuwa ya blue, ya eti ya blue, ya kijani, yameanza kuwa na rangi nyingine, yamechange, unaona jinsi yanavyobadilika na yanabadilika. Hapo unaweza ukachagua mji, una edit, uko wapi, una click, niko wapi, niko Mbeya, niko wapi, niko Dar, niko Mwanza, niko wapi. Una edit tu hapo kutokana na mazingira watakuletea wao wenyewe. Meka imejichagua moja kwa moja, meka edit, edit. Unaona, una edit labda uiteje Mbeya.
Mm.
Mbeya inajijua kwamba imekaa hivi na mazingira yake yamekaa hivi, yamekaa hivi. Kwa hiyo yenyewe itajua jinsi ya kufanya mambo yakaaje kaaje, sawa.
Mm.
Lakini vinaathiri sana kwenye issue za hapa. Unajua tumetofautiana nini karibia miaka, tarehe, kwa mfano kama kipindi gani kuna kwetu kuna ukame, kuna nini, unaona mwezi wa 9 kunakuwaga hamna mvua, hamna nini.
Mm.
Sawa, sio ukaweka miji ya watu afu ukakuta barafu inadondoka bwana.
Mm.
Sawa, hii hapa unaona hapa na muda pia, unaona
Sawa sawa. Mm.
muda unavyobadilika, sawa, na hii nayo inabadilika. Unaona hii ya rangi ya njano hii ni muonekano wa jua linaendaje, sawa, kwamba asubuhi, usiku linatokea hapa, asubuhi linatokea huku.
Eh. Eh. Eh, ndo. Mm.
Unaona saa 10, saa 2, saa ngapi, unaona na mwanga wake pia umetofautiana kati ya asubuhi na jioni, imetofautiana sana.
Mwanga wake jioni, sawa sawa.
Hivi shortcut ya kupause, unaona. Kwa hiyo hapa hii jinsi inavyobadilika hii na yenyewe ina change, ina change unavyobadilisha masaa. Kuna masaa bwana yanakuwa na jua kali, kuna masaa kama unapenda jioni, jioni pia kuna kuwaga na kamwanga fulani hivi kazuri sana. Unajua jioni bwana, jioni ndio ingekuwa inawaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, ingekuwa raha sana.
Eh, eh.
Yaani kuanzia asubuhi inawaka kama kajua kanawaka kama ile ya saa 12 saa ngapi?
Ingekuwa vizuri.
Na jioni nzuri sana. Sio kwamba mchana mbaya, zote nzuri, lakini na jioni.
Mm.
Hapa tunaenda hivyo, hapa kuna kitu kinaitwa clouds. Hizi hapa.
Close.
Hizi hapa. Unaona umeclick tu pop kule zimeonekana kule. Sasa hizi tutazionaje? Ngoja kwanza tuame pale kwenye perspective tutengeneze picha nyingine ya mwisho. Alafu hii tuwe na navigate nayo sana.
Mm.
Sawa. Unaona ikiangalia hivi juu. Unaona huko juu. Huku juu, alafu tunarudi tena pale kwenye heliodon. Si tulikuwa kwenye heliodon, sio?
Eh,
Unaona jinsi unavyocheza na haya mawingu haya pia na yenyewe yanazidi kuja. Unaona unaweza ukayatoa, siyataki aina hayo. Sawa. Kuna haya mengine haya hapa. Sawa. Unaona? Papa unacheza navyo. Mimi napendaga haya ya mwisho haya. Unaona?
eh.
Ya, na kama vimistari hivi. Kuna haya mengine haya hivi. Unaona? Unachagua mwenyewe, nataka ya hivi. Sawa. Haya inaonekana ni yale ya mbali sijui. Alafu kuna ya hivi. Unaona? Kuna ya hivi. Hapa ni mtu mwenyewe tu kuangalia utapendaje. Lakini hayana effect sana. Sema kwa ajili ya background.
Mm.
Background kule ukipiga picha inaonekanaje?
Inaonekana vizuri. Eh, sawa sawa.
Unaweza kaviongeza hivi inakuwa mengi, ukitaka kidogo yaonekane kwa mbali pia nayo ni nzuri. Una click tu hapa okay, ukimaliza. Na sun nini clouds mask hii naona inaletaga athari kwamba lile wingu nini mask yake, mask wanahitaji shadow, kitu kama shadow hivi, sijui, sina uhakika sana bana hapa, sina uhakika hapa, lakini tu click okay.
Mm. Shadow. Mm. Mm.
Kingine activate lens flare, hii huwaga situmiagi hapa. Mist sky, kuna fog. Hii fog ni kama hali ya hewa iliyo nje kwamba imekaaje. Unaona jinsi unavyoiondoa. Kuna miji ya watu kama China wapi huko wanavyodai wao kwamba Nchi yao si unakuta imesha viwanda vinini vinini, uchafuzi wa hali ya hewa, kwa unakuta visibility ya vitu inatofautiana sehemu na sehemu.
Mm.
Wewe unavyoenda mbali zaidi unashindwa kuona. Kwa huku Mbeya tunaweza tukasema ukungu, kipindi cha ukungu, sio? Ukungu kitanda nje, mambo yanakuwa yana change. The same hapa, yani swala la kuwepo na hivi vitu ni kuonyesha realistic tu kwamba uhalisia umekaje. Unaweza ukachagua na aina ya hiyo nini, ya aina ya huo ukungu unaonekanaje.
Mhm.
Unaweza mpaka nikawaza hapo kwamba unawezekana ukawa umeedit kwamba kuna kitu kinachomwa moto au mwafu ukachagua rangi nyeusi afu ukaweka visibility kwa mbali, pia inawezekana, lakini sidhani sidhani ita act, sijai jaribu, lakini labda you never know.
Ah, na yenyewe inawezekana. Mhm.
Unaona ni hapa, lakini mimi huwaga situmiagi mara kwa mara, una click okay tu hapa kuongeza tu realistic fulani. Kuna issue za lights hapa, lights za kawaida, kuna lights za sun, si unaziona hizi hapa? Kuna sun hapa, ukiklik tu hapa inakuchagulia mwanga, utaona mwanga ambao unawaka kwenye nini.
Eh,
Na kwanza hii tu ya hadi hii hapa, hii lazima ukalili hii kodi ya rangi, kila rangi ina kodi yake pia. Unaona ukibadilisha ukawa nyeusi, na huku nako ita change.
Teche
Kuna namna nimetoa pale kwenye Heliodon, Heliodon huku naona hata imegoma.
Miliodon.
Power on. Na kuna aina ya mwanga, kuna aina nini. Sasa zile taa kwa mfano umezihamisha kule, umezihamisha kwenye archicad, umezileta huku. Huku nilileta taa mbili ya hizi hapa. Niliwekaga taa mbili zipo huku, hizi hapa moja, mbili. Kuna wale umeona wana render usiku.
Mm.
Twende hapa kwenye Heliodon, nikuonyeshe kitu hapa. Heliodon ni hapa. Sawa, tuseme ni usiku. Sawa, usiku. Tunaona pale nili export, nilisahau kwamba nili export taa mbili hapa. Hizi tunazi turn on. Mbona zipo on? Zipo on hapa, hata sizioni. Taa zipo hapa bwana. Ya kwanza hii hapa. Select object hapa. Ya kwanza hii hapa. Sijui kwa sababu nimeexportia kwenye 3D Max hapa. Hii hapa ya kwanza. Ya pili hii hapa. Ya kwanza hii hapa, ya pili hii hapa. Nilikuwa nategemea zingekuwa turn on. Hapa mwanga, hebu ngoja tuongee. Tuweke hivi. Iwe usiku. Sawa. Tuende hapa kwenye mwanga. Iwe hivi. Iwe mwanga. Engo. Na inagoma hata kuwaka. Sio kwa sababu nime export kama 3D. Ila ukiexportigi kwenye Artlantis lights na nini naonaga zihuwaga zinaenda.
Ah, ile ambayo
Sijajaribisha muda mrefu sana kurender usiku. Lakini kuna ambazo nimerendea usiku, lakini kama zilikuwa zinafanya kazi bana. Eti. Kama zinafanya kazi bana.
mhm.
Sijui imekuwaje hapa. Sijui nimefeli wapi hapa. Nimekwama wapi hapa. Tuone tu power on hizi. Power off. Power on, power off, power on. Alafu nimezoea nimefanyia kazi. Unajua mpaka sasa hivi hata sija save hapa ili file.
Ah,
Control S hapa tuna save wapi? Kwenye pictures hapo hapo. Tegemea na unaweka pictures.
kwenye pictures.
Unaona ila ni hizi hapa. Pia ukiona vipi? Unaona hapa kwenye object. Object tunakuja huku.
Na kama unaandika kitu hapa.
Ngoja kuna sehemu kuna lights. Unaona hizi?
Mm.
Unazichagua tu afu na drag in. Kwa mfano hapa unachagua za mezani, za ceiling, za nje. Miss nini, sijui spotlight, sijui hizi hapa. Kwa hapa tuweke tu spotlight.
Ah, mwanga ule wanaowekaga ndani.
Kuna mwanga hii hapa. Tunaweka ya kwanza pale. Tunaweka ya pili hapa. Sawa.
Spotlight tukirudi huko tunaona zimeongezeka. Kwa tukienda hapa sawa, tukarudi hapa tukaonyesha kwamba ni usiku, sawa. Tukirudi hapa, sawa, tuna uwezo wa kuzi turn on, activate current view. Kama nimesahau kweli, hamna kitu kama hicho. Inawezekana kweli nikawa nimesahau, inawezekana. Turn on. Hizi hapa hata zionekana. Deactivate, drag hizi spotlight. Ngoja tuende kwenye Eliodon object hizi hapa, about spot hapa, zote mbili tunaziedit, inaonekanaje?
Mhm.
Hizi hapa edit shader wire hii hapa, chana nayo bwana. Kwa cha msingi sikurenda picha, imenishinda hiyo, naona imenishinda, lakini kuna namna bwana, kuna namna sema nimesahau tu.
Mm. Eh, ni kurenda tu picha. Mm. Ah.
Kwa hiyo hapo sawa chusi, kuna hivyo vitu kubadilisha pale mwanga, kubadilisha nini, kubadilisha nini, chukua nini hapa shaders.
Mm.
Shaders hapa ndo ambapo una edit. Kwa mfano kama hii nyeupe unataka iwe nyeusi unabadilisha, unataka iwe rangi fulani unabadilisha.
Eh. Mm.
Iwe jinsi unavyocheza napo. Kwa mfano kama hapa sawa, ukiselect hichi unaona, unaangalia hapa kuna sehemu sawa, unakuta kuna nini, kuna sehemu kwa mfano kama hapa sawa, inakuchagulia aina ya nini, aina ya madirisha kwamba yale nini ile glazing Fresnel sijui nini nini, ukiklik hapa pap, unaona hapa sasa unachagua sijui transparency sijui nini.
Mm. Mm.
Kuna ile hadi unaweka refraction, labda unaweza kusema plastic au eti plastic nini inaitwa ile crystal ice plexiglass. Chagua, ngoja, kuna kitu inaitwa glass hii hapa, glass, unaona glass, jinsi unavyoongeza nini hizi deflection na nini nini hapa, mambo nayo yanabadilika.
Mm.
Kwa mfano kama hapa unaona kuna hizi unaweza ukachagua hata nani rangi tofauti, unaona unaweza ukachagua hapa, ndio unaweza ukaweka yale madirisha ya rangi nyekundu, rangi fulani, rangi fulani, ni wewe mwenyewe tu.
Mm. Ah.
Unaweza ukaweka pink, lakini unaangalia kitu ambacho kinaendana na nini na uhalisia.
Uhalisia.
Index refraction sijui, lakini ni mimi naamini kwamba ni issue ya kunini ya kupractice tu.
Eh, sawa sawa.
Unachukua hapo unacheza napo kama vile unavyo practice, yani usiviogope tu hivi vitu ukivipiga nani.
Mm.
Kuna hapa kuna issue za aluminium sijui za nini, iko wapi aluminium graduated, aluminium Fresnel nini plastiki. Ukiona kitu cha plastic pale unakidumbukiza hapo. Ukitaka hata mirror, unaona hii hapa shwap, unadumbukiza tu mirror hii pia, kwa hiyo inakuwa ina mirror kule, sawa.
Mm. Mm.
Lakini si hatuhitaji kwa sasa hivi. Kama una mirror ambayo iko ndani unaiweka tu afu ina nani, sawa. For the same case hapa basic hapa natafuta, twende kwenye metal hapa. Metal kuna kitu anaita brushed aluminium, chromium, nini, vyote hivi ni aina ya nani, lakini chukua aluminium, unakuja unadumbukiza hapa.
Aina ya aluminium.
Ukikosea tu inaenda kuweka sehemu nyingine, unaona hapo umechagua imekaa hapa. Ukishakaa hapo unakuja kubadilisha rangi, unachagua rangi gani? Mix, sema uweke tiki hapo, unaweza kuchagua blue, unaona inabadilika. Unachagua kuna rangi fulani inakuaga hapa, nafikiri kama nyeusi, si nyeusi, si unajua sindaki fananage hivi
Mm, sawa sawa.
ya unacheza napo tu hapa hapa. Kuna wengine wanaikaga viko white completely white, lakini nani white gloss hii mbona inaanguka.
Eh, hii inataka kushuka hii.
Ambient, jinsi inavyowaka mwanga inavyotoa, jinsi unavyoongeza hivi, sio
Sawa sawa.
inaongeza, inatoka, inakaa vizuri, sio hizi bump, shininess zote the same, lakini hizi zinaonyesha jinsi gani Unajua kuna rangi nyingine unaziona zenyewe zinajionyesha zaidi kuliko hata rangi nyingine. Si unajua?
Eh.
Yaani mwanga wake unakuta umekolea na unawaka kweli kweli. Kwa hiyo inakuwa ni issue ya ku save tu kwamba inakaaje kaaje. Si sawa?
Sawa sawa. Mm.
Alafu kingine hapa, kishamalizana na hapa kuna kitu kinaitwa pa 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 pa, nimesahau. Nimesahau nini hapa? Aha, tuendelee tena nini huko? Hapa material bwana, mimi naamini kila kitu dadi hii hapa. Kwa mfano nataka kubadilisha rangi hizi. Unaona? Unaona?
Ah.
Hapa unabadilisha tu.
Hapo mbadilisha ya chini ya juu.
Badilisha hii rangi ya nani?
Hiyo marumaru uliyoweka
Sio maana. Hii ni nani? France fabric, si ni kwa masuala ya nani ya nguo nguo.
imeingia wapi sasa hapo?
Wewe kwanza. Nataka kupelekea hapa, si ndio target yetu ile hapa, sio?
Mm.
Unaona hichi ambacho nilidumbukiza si hichi. Tunakiona hapa pap. Unaweza ukakisearch hapa kiwe kina ambient nacho kinaongezeka tu mwanga. Sawa?
Ah.
Alafu kingine kuna issue za bump hii haina haja sana size. Naona jinsi unavyoisogeza na huko inawezekana vikawa vidogo zaidi, haikawa kubwa zaidi.
Sawa sawa.
So size ukitaka umix ni iwe na rangi fulani, labda blue blue kidogo ya nini, unataka mwenyewe unaona. So inabadilika rangi pale, inakuwa nini, nyekundu nini, unabadilisha
Mm, sawa. Kwa
hapa mix, kitoa na yenyewe inatoka, unaweka tu
Kwa hiyo wewe unakuja unagusa tu hapo.
ya unagusa hapa, unachagua huko. Hata hii kwa mfano kama pap, unaona nabadilisha, unataka hiyo hii inawezekana labda umeikariri tu hadi custom hapa, sio?
Inabadilika.
Nataka iwe nyekundu, nakuwa na unakuta niko kote
Ah. Hiyo nyeusi.
kote. Sasa ubaya wa nani,
Ah, yani kahebu ifanye hivi tena. Ah.
kuna ubaya wa kikadi,
Kundu kishezi.
archicad bwana nini naona ubaya wa archicad ni kwamba material kule kwenye archicad unatakiwa utengeneze material.
Mm.
Kwa mfano let's say hapa juu ulikuwa unataka iwe material iwe tofauti. Tunakumbuka kule kwenye kuseti material huko, material za juu zinabidi ziwe tofauti na huku chini ziwe tofauti, zisiwe zinafanana.
Eh. Hiyo tofauti.
Ukibadilisha moja, lakini kuna uwezekano, mimi kuna namna nilikuwa nafanya. Unaona wapi hapa shader, perspective shader bwana.
Mm.
Unaona inawezekana hapa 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 bwana hivi unachagua hivi pap, ndio kubadilisha wapi hapa, na click unaongeza, inaitwa unataka uiteje R000 sawa. As long as umeclick hapa unaweza ukabadilisha tena hapa, unaona ukija kubadilisha hapa ikawa white, itabadilika ile sehemu peke yake. Lakini kama hizo complication uzitaki nini, unajua kuna madubasha mengine labda ya mviringo, kuanza kuya nani kuya nini kuyaweka yakae vizuri,
Weka kasi.
inakuwa shughuli sana.
Ah.
Unacheza na hizo, kuna sehemu za tiles huku, kuna sehemu za nini, unacheza napo tu, unaangalia tu pap pap, watu naona watu labda unamtaka huyu aje wapi, aje hapa, unamdrag tu
Hebu. Ah.
so naye kaka hapa, unamuedit, unataka akaaje, ageuke wapi, height yake ngapi, yuko ngapi, yuko ngapi, unataka afanyeje? So
Ah.
unacheza napo yani,
Kwa mfano wewe picha yako ingekuwa hapo ungeweka hapo.
ila hizi hamna huko huwezi, lakini picha zile za ukutani unaweza ukaweka.
Ah.
Za ukutani.
Unazipachika tu.
Za ukutani kiaje?
Kuna zile picha ambazo humu si kuna hadi masuala ya interior nini nini. Sasa kuna zile picha za ukutani unaweza ukamuedit mtu hapo ukamweka.
Eh.
Ukatengeneza kama picha ya familia nini, unapiga picha yao, anakupa picha nzuri, unaiweka inakaa vizuri.
Wewe ile ulitoa wapi?
Ipi?
Ile picha ambayo ya ile ndio Photoshop.
Ile ni Photoshop ile. Nilitrim, nilivyo trim hivi ni kutrim sio kutrim, ila nilivyo trim vile ndo nikaja kuna namna ya kuitengeneza, unatengeneza zinakuwa nyingi.
Ah,
Unatengeneza zile picha kama zile nyingine nilivyoweka, afu na trim unakuja unaiweka.
kama zile za nyumba zile ulivyoweka, na maana unageuza geuza nyumba zinakuwa nyingi, una create as a picha.
Unachagua, unatengeneza ubao wako mkubwa ambao unategemea labda ufiti kwenye nini.
Mm.
Malengo lazima ujue, unaenda kwenye WhatsApp status, kwenye WhatsApp profile, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, afu unaangalia jinsi unavyoweka picha zako na ndivyo jinsi na ukubwa wa pixel ndio jinsi inavyokuwa ukubwa wa nini, wa nini, yaani wa taarifa zako.
Mm. Mm.
Ukiweka pixel ndogo, ukiweka pixel ndogo basi na nani nayo inakuwa ina taarifa ndogo.
Mm.
Kwa hiyo ukiweka vingi, ukiweka nani nyingi inakuwa nzuri. As long as ujue tu aspect ratio ambayo ya hicho kitu. Maana kwa mfano kama WhatsApp inataka kitu ambacho kimekaa square.
Mm.
Lakini wao wanasema 192 kwa 192.
Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo tu. Ukishamalizana na hapa business sijui ukitaka nini.
Mm.
Yaani kuna vitu vingi hadi gari ukilitaka liweka tu hili hapa. Hili hapa unaweka tu hapa, hili hapa. Pap, so unalivuta.
Itatokea hapo.
Hili hapa.
Limezama kwenye maji. Ah, hilo.
Hajazama. Naona unakuja hapo unataka likaaje hili hapa, si gari hili hapa.
Mm.
Si unalirotate tu shwa, unataka likaaje? Likae hivi.
Mm.
Aliweka tu hilo hapo. Haya, inawezekana labda hili hapa shader car paint hii hapa, sio? Inawezekana labda ukataka paint ambayo inafanana na nyumba. Naenda tunachagua tu moja, escape escape paint light hii hapa, unaichagua hii hapa, tuadi hapa custom. Haya, nimefuta ile ya mwanzo hii hapa, tuna add hapa, tuna add, lakini imechanganyika. Unaona hii kija hii sawa, unachagua hii pap, unaweka na yenyewe nani inakuwa imefanana na nini, na rangi ya mwanzo.
Mm.
Hapa unakuwa umeweka vitu vyako hivyo, imebadilika huku, imebadilika hapa
Ah, hizi picha majina yale yale, alafu unazibadilisha tena.
na jina yale. Sasa hapa kinachotokea, twende nikuonyeshe kuprint hapa.
Mm.
Sawa, kuna batch print na ya kawaida. Sawa, batch print na ya kawaida.
Mm.
Ya kawaida hii hapa, start rendering.
Tatu Mm.
Hii hapa una click zile configuration zote, lazima uchague hapa chini ili file zako zinaenda wapi, zinaenda kwenye pictures, sio?
Eh.
Una click okay, alafu kuna Maxwell render hapa na Atlantis,
Mm.
sio?
Mm.
Una click, lazima ujue hii picha yako unairender inaenda wapi. Kwa una click hapa pap, inaanza kurender. Hapa ndo unakutaga mara nyingi mashine inachukua nani muda mrefu. Twinmotion mimi nilikuwa nimeanza kurender hapo, ikaanza kuniletea mambo yake bwana. Hapa mara nyingi ndo unakutaga inaenda, sio mara zinapoenda zinaenda nyingi hapa. Processor inaenda juu, nini inaenda juu, inafika gadi tatu ngapi huko. Hapo ndo inachukua muda mrefu sana kurender moja.
Mm.
Hichi kitendo ndo maana kuna wakasema unatengeneza bana.
Hii kina maana gani?
Hapa si inakuonyesha nani una kitu gani kwenye PC yako kinatumia memory kubwa au processor au disk kubwa kwa kiwango kikubwa au network.
Ah, kwa hiyo inakutangulia kikadi.
Hapa inakuonyesha hii memory hapa, RAM hapa, RAM hapa, processor. Processor ina maana inatumika zaidi ya asilimia 30, ndio kutoka kinachemka.
Ah, hii Atlantis.
Atlantis.
Hii
Hii ndo ambayo tuna
kwenye betri.
betri hapa. Mimi kwangu haina betri.
Ah.
Lakini nilikuwa nataka nikuonyeshe tu hapa.
Sasa hiki mbona ndo tunachosemaga control shift kinatokea hiki afu zeni kinazima huku ndo.
Inasaidia kwa mfano kama hapa nikitaka ku end faster na end nini kufanya
Ah, kuend task. Labda kama imeanza kuzunguka hivi.
Kama imeanza kuzunguka hapa inakwambia not responding, not responding, unaifunga.
Kwa hiyo hapo ndo hapo unafanya una print hapo.
Hapa background ina render
Hapo si ndo una print.
hapa kwa kule kwenye kikati tunasema tu kuna print, ila hapa Kiswahili kinani kizuri wanasema ni una render.
Render za picha.
Picture hapa natengeneza picha nzuri.
Ah, sasa hujaandika jina hapa.
Jina ni application hii, jina ni application, labda utengeneze 3D hapo.
Ah.
3D text. 3D text afu ndio uandike jina.
3D text kiai.
Yaani kuna majina fulani hivi unaweza ukaandika ukaandikia huko afu ukaenda kurenda. Huku kuna kitu kinaitwa ngoja.
Ah.
Huku sawa. Ukiingia hapa sawa. Kuna kitu kimeandikwa 3D text, 3D text. Text hii hapa. Sawa. Hii unaiadd. Unaitengeneza 3D text, unaanza kuedit, una click wapi?
Eh. Una add vipi sasa?
Hapa, sio?
Ah, tuone.
Haya. Sawa. Hii na sehemu ya kuedit. Huku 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 huku, control T, sawa. Control T, unataka maneno yako ya weje, text setting. Hii hapa unaandika hapa text setting hii inaitwaje? Juicy MBGIPY, MBGIPY, sawa. Rangi ya hiyo nani iweje? Hii hapa. Sawa. Sasa kutokana na hivi hapa unaweza ukazisogeza hivi. Okay, ni kwa sababu ya kunini? Yaani imejikata hivi kwa sababu ya kwamba kule kwenye marquee niliweka karibu, na hapa imegoma kabisa kuonekana kwa sababu ya marquee. Lakini hichi kitu kipo kwenye ground floor, kipo kwenye second floor.
Control T
Hivi ni ati sasa
TR control.
create a new story, control up. Okay, first floor kwa pia hapa hamna hichi hapa. Ndio maana ikanidai nitengeneze ni create new. Sinaona ile marquee yetu ilikuwa karibu sana. Ukiweka hapa kule itakuja kuonekana. Unaona hapa. Sasa hivi mara nyingi ni kwenye mabango kwa mfano. Unaona pale kwenye
Ah, yani hapo ulikuwa labda unaandika
unaona majina kwa mfano kama pale Musti pale. Sawa. Musti. Unaona pale ile front yetu, front hapa mbele hapa ya building palivyokaa.
Ah, ile
Unatengenezea hivi hapa, lakini kwenye zile kazi za kuonyesha sijui watermark imekaaje, ile ni Photoshop, nisikufiche.
Ah.
Ile ni Photoshop.
Lakini hii si ndio unaweza kaandika, lakini hapa kwamba nini matangazo.
Unaweza kaandika. Ngoja ile nitakufundisha kama mambo yatakuwa yamekaa vipi vipi. Bado naendelea kurenda hii video nafikiri. Sawa, hapa tunaona sasa kama hapa imetumia dakika 17 kurenda. Unaona? Kwa kuja kufungulia hivi pia pia pia. Sasa mimi mpaka leo najiulizaga utofauti kati ya PNG, JPEG, file format hizi. Alafu leo nimetumia hii naona kidogo. Sijui kama ina, sijui kwa kuwa nimerenda picha. Haijakaa pia Atlantis. Au nilivyoongeza zile DPI. Nitacheza na hapo na pole. Sasa hapa tumejifunza hii render moja. Kuna kitu tumalizie kimoja, sawa? Kwa leo. Ila ukienda tena ukikutana na changamoto kitu fulani, mbona nimeona sehemu fulani. Wewe swala la picha tu imekaa kaa vipi wewe unaniambia tu. Unaona kuna hichi hapa. Kuna kitu kinaitwa hichi hapa. Hichi kinaitwa Open Batch Dialog. Hichi ndo muhimu.
Open Batch
Batch Dialog hii hapa. Unaona? Unaona hizi view zote hizi? Tunaziadd zote hizi pia. Na zinakuwa ngapi? Ngoja.
Nimeziongeza zimekuwa nyingi sana. Zilikuwa 14. Zilikuwa 14 bwana. Huku zilikuwa 6 tu. Hem, tuone delete. Sawa. Tunazitoa. Kiadi mara mbili huwaga zinajitokezaga mara mbili usipokaa vizuri.
Mhm.
Tuende tena hapa. Sio.
Mm.
Delete. You want to delete? Yes. Zimeenda mara mbili mbili. Sawa, tuna add view mara moja hiyo. Pia zimekuja ngapi hizi?
Sita.
6. Sawa.
Mm.
Unaziona?
Saba. Moja saba.
7 si. Unaona?
Eh. Mm.
Una click hivi unatoa, una minimize. Sawa. Sasa kama una kazi nyingi unaiseti sasa. Hapa kuna kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa Atlantic. Lugha za watu hizi.
Mm.
Hapa. Unakiona hichi?
Mm.
Na more open file location. Sawa. Tunakisend, tunakifungua, unaweza ukakisend kwenye nini? Desktop. Sawa. Desktop au wapi, lakini unaweza ukakifungua. Ukikifungua hichi, sawa, zile nani zako unaweza ukaifunga hii hapa. Sawa. Unaweza ukaifunga ukaisave alafu ukafunga. Sawa. Wewe kazi yako baada ya kufanya kazi nyingi wewe unaziadi. Unajua usiku uwezo ukawa unaitumia PC wakati unalala.
Mm.
Kwa hiyo una activate tu hapo, unaanza ya kwanza, unaenda kufanya shughuli zako, unaenda kufanya nini, unaenda kufanya nini, lakini hapo una start tu.
Eh.
Shap, inaanza kulenda moja baada ya nyingine kwenye zile picha. Inaanza kulenda moja baada ya nyingine.
Ah.
Hii ndio best, mimi nimependa kwa sababu ya sababu hiyo.
Mm. Kwa inalenda inazistore kule kule.
Bas. Ina store kwenye pictures. Na mambo mengi, kuna masuala ya nani, na uzuri wa hii kitu, kuna kitu kimoja wanakitaga postcard sana. Kwa mfano labda kuna picha sehemu fulani umeiona papa, na ulishairendaga mara ya kwanza, unataka zile properties za ile picha zirudie, una apply tu, una apply kwenye hicho kitu. Sasa jinsi unavyofanya setting, unavyofanya customizing different different, siku hadi siku unakuta inabadilika siku hadi siku. Kwa the way jinsi unavyotumia tu mwenyewe.
Mm.
Rendering bana inataka PC kubwa, inataka yenye uwezo, inataka nzuri.
Inataka PC yani iwe na nini?
Yaani mimi naamini, ninachokiamini
Hiyo unaweza kaibadilisha ikawa
RAM jinsi inavyokuwa kubwa, na nafikiri hata ufanyaji kazi wa hii jinsi inavyozidi kupungua.
mm.
Kuna kitu wanaita GPU sijui, sasa sijajua kama hii inatumia GPU au vipi, lakini search ni kwamba jinsi inavyokuwa kubwa na dakika nazo zinapungua.
Ah, na nani zinapungua.
Na zinapungua. Ni sasa na 3D Max kuna picha ambayo nimeichora unakuta inatumia masaa 4, lakini unaweza ukafunga hapa ukaacha tu, mambo yanaendelea. Ukija kumaliza unakuta okay. Yeah. Hapa kwa mfano hivi nimekuonyesha zile picha.
Ah.
Kuna zile nimekuonyesha bwana. Ile za 3D Max.
Hapo. Aha, zile ambazo 3D Max zile ulinionyesha.
Zile nikuonyesha.
Zile zinatembea na kutembea zile.
Nafikiri hamna zitembee. Za kutembea bwana, nilitengenezaga video moja ilikaga muda mrefu sana.
Ah. Ah.
Nitumie masaa 7 sijui 6 na hata 8 nafikiri.
Kwenye simu, kwenye humu.
Wewe nikuonyeshe.
Ah, lakini procedure zako ukizijua ndio fresh.
Unazijua tu nyepesi hapo. Sema tu mimi bwana sishauri kama una PC ndogo anza kuleta mavideo ya pesa.
Ah, kuna PC kubwa zipo.
Ukipata kubwa tumia.
Basi nitakuwa tunajua tu procedure basi.
Ngoja nikuonyeshe. Okay. Unawekeza uongo. Unaona hizi animated video. Tengeneza video ndogo lakini sasa chukua muda mrefu.
Mhm.
Unaona hiyo? Sure. Hii ni Atlantis 5. Kipindi hicho nilikuwa najifunza funza video nini, nikatengeneza hii. Sasa tunaona kama hii ina dakika ngapi? Sasa tengeneze ya nusu saa, sitarenda si mpaka kesho kutwa.
Ha, yani ina dakika ngapi ndio ikaenda muda wote?
Hey.
Masaa yote.
Tena ilikuwa ina majibi mangapi? Kipindi hicho naacha.
Hii na yenyewe.
Hii nayo sio nichukua muda gani? Nishasahau.
Mwanangu, haya mambo haya mazuri wewe.
Hii hapa, kuna nyingine hii hapa. Sure. Hii ndio nilikuwa najifunzia sana masuala ya rendering nini nini, mambo kama haya. Si ndio hiyo nasema.
Lakini hizi ukizitupia kwenye mtandao hazifanyi hiyo.
E, zinafanya, si unaweka tu Facebook ina support, ina support.
Ha, inazunguka hivi.
Inazunguka.
Basi hiyo balaa.
Unaweka tu, ni kitu kidogo. Ngoja nitakuelekeza siku nyingine. Mimi nataka nione kwanza product ya hicho ulichokifanya ili baadaye
Ngoja ni product issue afu zeni.
ucheki mambo yamekaaje. Stop.